We switch gears to matters politics now, where political leaders from Laikipia County have called on the British Army Training Unit Kenya BATUK to unconditionally sign the Defense Cooperation Agreement that has been amended by the National Assembly to ensure their continuation of operations in the region. Now, elsewhere, Linda Mwananchi Brigade, led by Nairobi County Senator Edwin Sifuna, is set to start its Western Region political tour by holding rallies in Trans Nzoia and Bungoma counties on Saturday and Sunday.
Speaking during an economic empowerment forum at Naibor in Laikipia County, members of Parliament Sarah Korere, Mwangi Kiunjuri and Jane Kagiri noted that the British Army Training Unit Kenya BATUK must be held accountable locally for atrocities on Kenyans and the environment by soldiers training in the area.
Hawawezi kutucolonize hiyo miaka, watucolonize sasa through the back door. Hiyo tumekataa. Wakitii amri, sisi tuko tayari kuwapitishia hiyo agreement, wasaini, waendelee kufanya biashara na sisi na waheshimu haki ya watu wa Laikipia.
Nimeona watu wengi wakisema ati BATUK inaondoka juu hatuwataki huku Laikipia. Hiyo ni uongo. Tunataka BATUK waendelee kuishi huku kwetu, tunataka waendelee kuandika watu wetu kazi na tunataka watu wetu wasaidike.
The legislators emphasized the need for more employment opportunities, enhanced corporate social responsibility projects, full respect for Kenya's sovereignty and accountability over the unresolved cases.
Hawa wenyeji ndio wanalia zaidi. Hawa wenyeji ndio wametutuma tuhakikishe kwamba kama ni kazi zinapatikana, watu ya Laikipia kwanza wapate kazi. Huwezi pata mzungu anakuja Nanyuki town siku hizi chai, wanataka kukunywa kwa ile mikahawa ambayo wamejenga. Yaani hata biashara kidogo mnataka kuchukua.
Elsewhere, the Linda Mwananchi Brigade, led by Nairobi County Senator Edwin Sifuna, is set to hold rallies in Trans Nzoia and Bungoma counties this weekend.
Tumepeana notice kwa polisi wa Bungoma, tumepeana notice kwa polisi wa Trans Nzoia. Notice hizo tuko nazo, tunaweza kuwaonyesha kama waandishi wa habari, na tunajua kwamba hiyo ndio sheria. Kwa hivyo haijalishi kama baraza ama mwingine, yeye pia ana uhuru pia wa kuandaa mikutano yake. Kwa hivyo sisi mikutano yetu itaendelea jinsi ambavyo tumefanya katika kaunti za Busia, tulikuwa Kakamega.
Separately, a section of elders from Vihiga County has endorsed Nairobi County Senator Edwin Sifuna to be the United Opposition's presidential flag bearer in the 2027 general elections.
Tunazungumzia mipango ya 2027, na hii mipango ya 2027 watu wa Vihiga Council of Elders tunasema tuna support Edwin Watenya Sifuna kuendelea kama president.
Gishoki Wachira, Lunchtime News.